Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi hiki kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na leo katika kipindi chetu tuko na Alfred Nyambi. Huyu ni mbunifu majengo kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Umeshuhudia majengo mengi yakijengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, lakini kumbe ndani yake kuna watu ambao wanabuni. Basi tunataka kufahamu zaidi kuhusiana na tasnia hiyo. Mimi nayekaribisha kwa niaba ya wenzangu tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki, naitwa Domina Remanyila. Karibu uwe nasi.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Naam, Alfred, karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, na lengo hasa la kukaribisha wewe kupitia kipindi hiki, ikiwa hapo zamani tumeweza kuzungumza na wewe, lakini leo hii tunataka kuzungumza kuhusiana na fani ya mbunifu majengo. Tunaposema mbunifu majengo tunamaanisha nini? Kwa sababu Shirika la Nyumba la Taifa linatekeleza miradi mingi sana ya ujenzi wa majengo. Yawezekana mtazamaji akawa anajiuliza, hivi linapofikia swala la kuwapata hawa wabunifu, shirika linawatoa wapi? Kumbe ndani ya shirika kumesheheni kila aina ya wataalam. Karibu kwa kuanza uweze kutueleza, tunapomzungumzia mbunifu majengo ama architect, tunamzungumzia mtu ambaye anajihusisha na nini, ama tunamzungumzia mtu wa namna gani, au huyu ni nani?
Asante Domina. Mbunifu majengo au wabunifu majengo hawa ni wataalam ambao wamepata elimu ya fani ya ubunifu majengo katika vyuo husika na wamekuwa wamefanya kazi chini ya wabunifu majengo waandamizi kwa muda usiopungua miaka 2, alafu wakasajiliwa na bodi yetu ya ubunifu majenzi. Asante sana.
Ninyi ndio ambao mnabuni majengo, si ndivyo?
Yes.
Kwa mfano, kwa faida ya mtazamaji, tunapozungumza na wewe hapa, Shirika la Nyumba la Taifa linatekeleza miradi mingi sehemu mbalimbali hapa nchini. Wewe umebuni jengo lipi?
Kwa upande wa shirika kwa sasa mradi mkubwa ambao nimeubuni ni mradi wetu ambao uko chini ya scheme ya Samia Housing Scheme. Miradi hii ni nyumba ambazo tunaendelea nazo na mimi nimeshiriki toka hatua ya kwanza na mpaka sasa hizi tunaendelea na ukamilishaji wa nyumba hizi za Samia Housing Scheme kwa phase 1.
Hongera sana. Okay, hongera sana.
Asante.
Jukumu lako ni lipi hasa kama mbunifu majengo, hususan kama ambavyo umetueleza kwamba wewe ndiye ambaye umeshiriki katika kubuni majengo ya Samia Housing Scheme yaliyopo Kawe, Tanganyika Packers, jijini Dar es Salaam?
Kama architect jukumu kubwa, kimsingi jukumu kubwa ni kubuni, lakini katika mradi kama hii tunaanzia mbali zaidi. Hatua ya kwanza kabisa tunaanza na tafiti tukishirikiana na wenzetu wa business plan, kwa maana wanaoandaa zile program au plani za miradi yetu. Kwa hivyo kwa Samia Housing tulianza tangu wakati tunaandaa feasibility study, tukaandaa concept, then tukaendelea na design kwa maana ubunifu wa hizi nyumba za Samia Housing Scheme kwa phase 1.
Tafiti ambazo unazisema ni tafiti za namna gani, na lengo hasa la tafiti hizo linakuwa ni nini, na mnakuwa mnapita maeneo yapi ili kuweza kukamilisha huo utafiti mnaofanya kabla ya jengo kuanza?
Kabla ya jengo kuanza, mambo ni mengi ambayo tunafuatilia, kwa maana tunaenda kufanya utafiti wa maeneo husika kwanza, kujua value ya eneo ambayo tunakwenda kuwekeza mradi wetu, lakini ile product ya mradi ambayo tunategemea tuje tuibuni siku ya mwisho, lazima tufanye utafiti, tujue ukubwa wa kitu ambacho tunaenda kukibuni na lengo nini kwenda kuiweka sokoni, kwamba kwa nyumba kama za Samia Housing Scheme kwa shirika si nyumba za kupangisha, ni nyumba za biashara ambazo ni za makazi. Kwa hiyo zinahitaji tufanye utafiti, tuone ukubwa, je, huu tutaweza kuweka sokoni, ukubwa wa nyumba na hiyo nyumba inakaaje ndani. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tunafanya kabla na kuandaa document ya feasibility study, kwa maana ya document ambayo itatuongoza Zile concept za awali, ili wakati tunaendelea na ubunifu zaidi na kuandaa michoro inakuwa kama backup yetu.
Ubunifu wenu katika jengo unakuwa unazingatia nini hasa? Na kwa sababu wewe ni moja kati ya wale waliobuni majengo ya Samia Housing Scheme, hebu tueleze mnakuwa mmezingatia kitu gani?
Tunazingatia vitu vingi, lakini nijikite zaidi kwa mradi wetu wa Samia Housing Scheme Phase 1.
Kwa Samia, sawa sawa.
Lengo letu ilikuwa ni kuangalia tunawezaje kumfikia mwananchi au Mtanzania wa kipato cha kati na cha chini kiasi, kwa maana tuweze kupata zile affordable houses, kwa maana tusiwe na zile nyumba za bei kubwa ambazo zimezoeleka, wananchi wamekuwa wakilalamika National Housing taasisi ya umma, lakini mnafanya biashara au mnauza nyumba kwa bei kubwa sana. Kwa hivyo tukasema tuje na ubunifu, tuje na nyumba ambazo mtu wa kipato cha kati cha chini kidogo, chini kiasi, sio anaweza akaipata nyumba akanunua akaweza kuishi mjini. Kwa hiyo tulichokifanya kwenye ubunifu wetu ni kuja na item ambayo itaweza kuwagusa watu. Kwa hivyo cha kwanza tulichokifanya, labda tu nigusie kidogo, najua utaniuliza huko mbele au kama utaniuliza, lakini kikubwa kabisa tusema tuje na nyumba ambayo unaweza ukaigawanya mara tatu. Nyumba hiyo moja ikawa na vyumba vitatu, ikawa ni ya vyumba viwili, lakini hapo hapo tukapata chumba kimoja kwa maana studio. Kwa maana sasa tuwalenge watu wote. Ukishindwa vyumba vitatu basi uweze vyumba viwili.
Viwili
Ukishindwa viwili basi hata hiki kimoja uweze kupata.
kimoja.
Kwa hiyo tukajikita zaidi katika kubuni, kwa maana kufikia Watanzania kwa staili hiyo. Kwa ubunifu wangu nilioweka au timu ya Architects ambao tulishirikiana ili tuweze kupata product ya kugusa watu wa renki hizi na kuziweka sokoni. Asante.
Wazo la kubuni jengo kwa mfano Samia Housing Scheme, mnakuwa mnalitoa wapi?
Kwenye ubunifu kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi kwa maana lazima pia ujifunze na wenzako wamefanyaje, lakini baada ya kufanya miradi mingi, shirika tunafanya miradi mingi sana. Sawa, hasa hasa nyumba za makazi.
Makazi.
Kwa tunajifunza kwanza tulipita changamoto zipi, sasa saizi twende tutafute solution ya zile changamoto. Wakati huo tunaendelea kubuni, kwa maana tuna improve product yetu. Kwa hivyo kwa maana ubunifu sasa, hii wazo tumelipata wapi? Ina maana tayari ni mlolongo wa mawazo mengi tangu huko nyuma na ambao tunajifunza zaidi sehemu zingine.
Wa mawazo.
Kwa naweza kusema ni muunganiko wa mawazo tofauti tofauti, then tunakuja tunaunganisha, tuangalia changamoto, positive ni zipi, negative ni zipi, then tunatatua zile negative, zile positive tunaenda nazo, tunaiweka hiyo product sokoni. Asante.
Kwa huo ubunifu ambao unazungumzia, umezungumzia pia mnaangalia miradi ambayo imekwisha tekelezwa. Kwa mfano sasa tuangalie huu Samia Housing Scheme. Mtu mwingine akiangalia picha za Medeli ambazo na zenyewe zimejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa na akitazama Samia anaweza akaona ni kitu kile kile kimoja.
Yes.
Lakini hebu mwambie mtazamaji wetu utofauti uko wapi? Kwa sababu picha zinapita na anaona kwamba sasa mbona hii na hii inafanana, alafu anasema kwamba wanakuwa na kadri wanavyokuwa wameangalia katika miradi iliyopita, basi wanakuwa wanaongeza ubunifu zaidi. Utofauti unakuwa ni kwenye maeneo yapi?
Kwa mradi wa Samia Housing Scheme Phase 1, utofauti wa kwanza, nyumba hii tumesema ni ya vyumba vitatu, lakini tuna studio. Nyumba hii ukinunua vyumba vitatu, wewe unaweza ukakaa kwenye vyumba viwili, kimoja ukapangisha. Sawa? Ukapata income ikakusaidia hata kwenye kulipa deni. Kwa hiyo tumekuja na kitu ambacho ni tofauti. Ukiangalia nyumba zetu za zamani unauza unit complete.
Yote.
Ukinunua nyumba umenunua nyumba moja, lakini ukinunua nyumba sasa umenunua nyumba mbili. Unaweza kupata vyumba viwili na ukapata chumba kimoja. Hii ndo product mpya kwa Tanzania na tunashukuru Mungu imepokelewa kwa mapana na marefu. Ni nyumba zote zimenunuliwa kabla hata tujamaliza kuzijenga.
Hebu tufafanulie zaidi, kwa sababu unasema sasa hivi kwa Samia mmekuja kivingine, kwamba mimi mwenye nyumba nimenunua nyumba ya vyumba vitatu, lakini ndani yake naweza nikaishi mimi na akaishi pia mpangaji.
Yes. Ndio.
Ndio kusema nyumba hii ikoje?
Nyumba hii tumedesign kwa namna ambayo tuna vyumba vitatu, lakini kimoja tumekiweka kiasi, Tumekitenga kiasi kwamba unaweza ukapata access tofauti na hii vyumba viwili, kwa hiyo unajikuta kama kinaweza kujitegemea, lakini pia unaweza ukakiunganisha ikawa ni 3 bedroom. Ni idea ambayo tunacheza nayo ili mradi sasa tuweze kupata nini, tuweze kukumiti au kufikia malengo na matarajio ya Tanzania kwamba sasa ukishindwa vyumba viwili, hiki kimoja huwezi kushindwa, unaweza ukapambana ukakiweza, na bei zake ni nzuri, zimepokelewa vizuri. Kwa hiyo kwa maana tofauti ya vyumba viwili na chumba kimoja na vyumba vitatu unaikuta pale unapoiunganisha ile unit, kwa maana hiyo nyumba inaweza ikabadilika, lakini bado ni nyumba hiyo moja. Kwamba inaweza ikawa vyumba viwili ikawa chumba kimoja. Kwa hiyo ni wazo ambalo tumekuja nalo ili at least tuweze kuvunja vunja kwamba kama kitu kilikuwa kikubwa basi kiwa kidogo wengi wanaweza wakakiafford. Asante.
Kwa hiyo ndio kusema katika hili ambalo umelizungumzia la vyumba vitatu, ndani yake kuna chumba kimoja ambacho kama mwenye nyumba ataamua kukaa kwenye vyumba viwili au akakaa kwenye chumba kimoja, hawaingiliani katika huduma ambazo zinapatikana mle ndani. Nikisema huduma na maana unanielewa, yani kwa mfano toilet, jiko na kadhalika.
Ya, nyumba ya chumba kimoja inajitegemea, ina facility zote, kwa maana huduma zote kama ambavyo umeziorodhesha hapo. Ana choo chake, ana sehemu yake ya kupikia, ana access zote za maji, internet na vitu vingine. Kwa maana simaanishi internet kama internet, kwa maana access za hizi nini IT kwa maana television na nini, cable zote ana access nazo separate, umeme separate. Yeah. Ndo maana ya chumba kimoja kwamba ni chumba ambacho ni nyumba unaojitegemea.
Mapokeo yamekuwaje kwa namna ya ubunifu ambao mmekuja nao kwa sasa kupitia mradi wa Samia Housing Scheme, ukiwa kama wewe ni mmojawapo kati ya wale walioshiriki kubuni majengo haya?
Kwa kweli mapokeo ni mazuri, wazo limekuwa ni zuri, japo tunapata changamoto. Kuna watu wanaotushauri tuongeze ukubwa wa chumba, tunalipokea, lakini wazo kama wazo kwa kweli lilipokelewa vizuri na limeendelea kufanya vizuri, na wengi walikimbilia hiki chumba kimoja na kimenunuliwa sana. Kwa maana hiyo inatupa ishara wazo letu la ubunifu lilienda vizuri na tumefanikiwa.
Vizuri.
Kwa hiyo changamoto zinazojitokeza tunaendelea kupambana nazo, kwa maana tumeelewa ukubwa wa chumba unaweza tukaona namna ya kuongeza na lakini ni nyumba ambayo inajitosheleza, iko vizuri, ina mwanga, ina hewa, ina huduma zote za kijamii. Asante.
Alfred, hebu tueleze ni kwa nini mnakuwa awali mnatuonyesha picha ambazo jengo litakavyokuwa hapo baadaye, ambapo unaona kila kitu. Lengo lenu hasa linakuwaga ni nini? Mnaita 3D, si ndivyo? Lengo hasa linakuwa ni nini la kutuonyesha zile picha na mnaona kabisa kwamba kuna mtu ndani, kama anatumia anafanya nini?
Yes.
Lengo hasa ni wabunifu inakuwa ni nini la kufanya vile
Nashukuru, ila tusiite sana picha. Mimi napenda hilo ulotumia zaidi neno la kitaalamu kwa maana 3D.
kitaalam?
Nadhani tafsiri yake halisi unaweza ukisema kwamba ni muonekano katika pande tatu.
Wana
Ehe. Na hii kitu Domina, kwa kweli ujio wa 3D umekuwa mkombozi, ni teknolojia ambayo imekuja kutusaidia sana katika fani yetu ya ujenzi.
Kwa nini na kivipi?
Naweza kusema hivyo kwa sababu kwanza ukishatengeneza muonekano wa nyumba au wa chumba au wa jengo katika pande tatu, inakurahisishia hata katika kuifafanua jengo lako, kulielezea, unakuwa na kazi ndogo sana ya kulielezea na ukaeleweka kirahisi. Lakini pili, hata huko tunakojenga mainjinia, mafundi, mimi kama architect sometimes nakuwa na majukumu mengine, huwezi kwenda site kila siku. Akiwa na 3D inakuwa kwake ni rahisi, anaweza akatafsiri akajenga kile kinachoonekana, na pia inatusaidia mwisho wa siku ili upate ile product au zao ambalo umelitengeneza, ule ubunifu wako uliouandaa mwanzoni, ukishauonesha tangu mwanzo, mimi jengo langu likikamilika linaonekana hivi kwenye mtazamo wa 3D. Ehe, inatusaidia kuja kupata ile output au zao ambalo tulilibuni tangu mwanzo.
Kwa maana kila unapokosea ukirudi kwenye muonekano wa jengo lako unajirekebisha, unaendelea mbele. Kwa hivyo imekuwa msaada sana. Zaidi ya hapo, naweza kusema pia hata kwetu kwenye kuziuza nyumba, wateja wengi wamekuwa wakifurahia, wanasema ha, nyumba yangu itakuwa hivi, hii nyumba mimi naitaka. Kwa hiyo inatusaidia katika pande nyingi sana. Kwa hivyo tuite tu 3D views au muonekano wa pande tatu wa jengo au wa chumba au wa nyumba. Kingine zaidi naweza nikasema kwa nini tumesema ni teknolojia iliyokuja kuleta mageuzi kwetu.
Ilo ya
Mwanzoni miaka ya nyuma huko watu walikuwa wanateseka sana. Kulikuwa kuna vitu vinaitwa blueprint, eh? Nadhani mshawahi kuzisikia. Hizi blueprint zilikuwa ni changamoto sana. Unakuta mbunifu wa jengo ana idea zake kichwani, lakini hakuna mtu anaweza kuzielewa kirahisi mpaka mtu anakamilisha ujenzi na kuja kuona ha, kumbe hiki ndio kilichokuwa kuja kujengwa.
Kujengwa.
Sasa ikitokea bahati mbaya mtu kapotea na nini, amefariki, amepoteza maisha na wazo limepotea. Lakini sasa hivi hata ukiwa haupo site, uko wapi, mtu akiona muonekano wa jengo ana proceed, mnaweza kucommunicate hata kwa simu, kaelewana, akaendelea. Asante sana.
Asante mtazamaji. Anaitwa Alfred Nyambi, ni mbunifu majengo kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Umeusikia sana mradi wa Samia Housing Scheme uliopo Kawe, Tanganyika Packers, jijini Dar es Salaam. Huyu ni mmoja kati ya wengi walioko ndani ya Shirika la Nyumba la Taifa ambao wameshiriki kubuni mradi ule. Leo tunazungumza naye hapa kuhusiana na fani hii ya ubunifu majengo ambayo iko ndani ya Shirika la Nyumba la Taifa. Na hii yote pia ni kwa faida yako wewe mtazamaji wetu kupitia vipindi vyetu. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea. Kipindi Maisha ni Nyumba kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa.